Kama ilivyo lengo la serikali ni kuzitaka SACCOS zote zitumie mfumo wa TEHAMA ili kunufaisha wanachama na Watanzania kwa ujumla kupitia vyama vya ushirika. Katika kuzingatia hilo, leo Juni 21, 2024 jijini Dodoma umezinduliwa mfumo wa TEHAMA wa SCCULT. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa mfumo huo, mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndege amewataka kuhakikisha wanawasilisha taarifa za ukaguzi wa mfumo kabla haujaanza kutumika maeneo mengi ili kuweza kutoa maboresho na kuhakikisha unafanya vizuri zaidi.
Tunasema wana kazi kubwa, kwa sababu wale wa daraja B kidogo wameshapiga hatua na wameanza kutoa mifumo. Kuna wengine wana mifumo yao, najua mtaangalia namna kufanya nao kazi pamoja. Ukiangalia watu kama Bandari, TANESCO, nani, Lulu juzi niliona wanatengeneza mfumo, it's okay, ambayo lazima isomane na ya tume. Lakini tunavyo vyama vingi viko daraja A, ambapo vingi havina mifumo, ambapo ndivyo ulivyovilenga wewe kwamba wale wadogo wote uweze kuwapa service ya pamoja. Sasa hii baada ya kuwa na mfumo, wakati huo hatujawa na sheria inayosema lazima wawe memba wako. Maanake lazima ufanye awareness kubwa sana ya kuweza kuwaonyesha kwamba wote wanatakiwa kutumia ule mfumo. Itafika mahala, nilikuwa ninaulizwa sehemu fulani hapo mezani, itafika mahala sasa baada ya muda kidogo tutatoa mwongozo kwamba lazima hesabu zako ziweze kupitia kwenye mfumo ili zirahisishe ukaguzi. Sasa hatufiki hapo mpaka kwanza umekamilisha hii kazi. Kwa hiyo by September utakapokuwa umemaliza zoezi lile na umeanza kutumia mfumo na vitu kama hivyo, then tutahitaji kwenda kwa haraka ili tutakapotoa maelekezo yale tusimwache hata mmoja nyuma. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaelekeza pia SCCULT, UBX, Umoja Switch, lakini pamoja na DSIK kuwa pamoja na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mfumo huu, lakini mnapaswa kuhakikisha kabla mfumo huu haujaanza kuuzwa rasmi na kutumika nchini, muhakikishe mnawasilisha kwangu taarifa za ukaguzi wa mfumo. Nadhani haya maelekezo pia hata wakati mnaendelea na nani tumeshatoa maelekezo kwamba mfanye zile taarifa zile mziwasilishe ili kujiridhisha. Tunahitaji kwamba tunapokuwa na mfumo, kwa sababu sisi tuna advantage, wale walishatangulia. Kwa hiyo hatuhitaji kufanya kujaribisha. Tunahitaji kujua kwamba hawa walipita hapa, walipofika pale wakakwama. Kwa hiyo sisi tuboreshe kabisa ili twende kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe mkamilishe hilo kwa haraka na ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Na sisi tukasema haya ambayo sana nimekuambia hapo kidogo, huko jamaa wameanza kutuogopa, wameanza kusema sasa hii Tanzania inakoelekea inaenda kupika Afrika yote kwenye ukuaji wa SACCOS. Tulivyokwenda Naivasha ni tofauti na tulivyokwenda Rwanda. Rwanda tulienda mwaka huu, lakini ile ilikuwa ni ya East Africa, si ndio? Na tunapokwenda Naivasha tumeshakubaliana, wala hatuhitaji Naivasha si nyuma hapo tu, hatuhitaji hata kufikiria tiketi za ndege na nini. Huyu bwana anajua tunaondoka na mabasi yetu kama wale wenzetu walivyokwendaga Rwanda kule wakati wanaenda kucheza, mnakumbuka? Kwa hiyo kama ni kosta za kutosha tutaweka kosta za kutosha, kama ni mabasi tutaweka mabasi ili watu wengi zaidi waweze kwenda. Hapa ni karibu tu, ni kwetu tu. Hata gharama ya kuishi sio kubwa sana. Sema tu kwamba watu wanapenda per diem, lazima nimevuka nje ya nchi, lakini sio nani, hata maisha yake sio nani sana. Kwa hiyo niwaombe na niwaalike sana watu wa vyama vya akiba na mikopo, hebu mjiandae kwenda kushiriki kwenye SACCA Congress, na tukiwa wengi, huyu anajifunza hiki, huyu anajifunza hiki, huyu anajifunza hiki, tukirudi mabadiliko yanaanza na watu wachache. Kwa hiyo huyu akileta kwenye SACCOS hii ubunifu, mwingine akaleta hapa, manake baada ya muda mfupi tunajikuta tumefanya mabadiliko makubwa zaidi. Lakini pia mkumbuke kwamba tutakuwa na siku ya ushirika wa akiba na mikopo ambapo tunaita tutakuwa na Equity ambayo pia tutafanya Mwanza.
Mwaka jana pia tulikuwa Mwanza, mwaka huu tena tutarudi Mwanza. Nyie ni jeshi kubwa SACCOS. Tunategemea yale ya mwaka jana muyageuze yawe mara mbili au mara tatu yalivyokuwa. Tuonyeshe kwamba kuna kitu ambacho kwa pamoja, kwa maana ya wananchi, serikali, kuna transformation kubwa ambayo imefanyika kwenye vyama vya akiba na mikopo.
Naye Collins Nyakunga ambaye ni mrajisi udhibiti amesema wanategemea kuwa mfumo huo utakuwa rahisi kwa watumiaji ili kurahisisha kufanya usimamizi kwenye vyama na kuimarisha vyama vya ushirika.
Kwanza tunatekeleza sera ya serikali kuhakikisha tunaenda kwenye e-government, lakini vile vile taasisi zake na sisi tunaosimamia, basi tunaelekea kwenye uelekeo huo. Kwa tunashukuru kama sisi tumeanza tume kupitia mfumo wetu wa MOVE, na tunataka sasa kama sehemu ya utekelezaji wa mikakati au vipaumbele vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kimojawapo ni kuhakikisha tunatumia TEHAMA. Na TEHAMA tunayoongelea sio mfumo wa MOVE tu, lakini vile vile vyama vyenyewe vinatakiwa vina mifumo ya TEHAMA ambayo itasaidia sisi kama wasimamizi kuona pamoja na manufaa mengine, tujue kinachoendelea katika uendeshaji wa shughuli zao kwa kutumia TEHAMA. Na kama tume tusisitize tu kwamba ameongea vizuri sana mwenzetu wa COASCO, sababu yeye anakagua na sisi tunakagua na kusimamia vitu vingi alivyoviongea ndio nitaka kuviongea hapa. Tunategemea mfumo huo basi uwe na urahisi. Kwanza ni gharama. Gharama imekuwa inatofautiana, tunapitia changamoto kubwa sana. Ndio maana tulianza na kuwa na zile minimum requirements za kuwa na mfumo uwe na vitu gani vya msingi ambavyo tunavihitaji tuvione. Lakini vile vile gharama yake ya kupata mfumo, kwa sababu vyama vingi havina uwezo huo. Mfumo unatakiwa uwe gharama nafuu, na kuwa na hii shared inatusaidia sasa kupunguza hizo gharama. Vile vile masuala ya security au mfumo, natarajia security, mko na wataalamu wa kinaima wana certificate mpaka za utaalamu huo. Tumeona wenzetu Kenya wanapata kupitia changamoto, wako kwenye mifumo mikubwa sana, lakini wanapitia changamoto za hizo cyber attack na vitu kama hivi. Kwa namna gani sasa ya kuondokana au kuondokana na changamoto hiyo, kudhibiti hayo, kwa lazima tujipange ili kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye changamoto ya kuanza kupoteza fedha za wanachama wetu au wadau wetu kwenye ushirika.
Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV.